Tumechoka kuchanga pesa za mazishi.
Shirika lisilo la serikali la Haki na Sheria sasa linataka kitengo cha kuwasajili watu kutoka kaunti ya Garisa kiwe na matawi nyanjani ili kuwawezesha watu wengi kusajiliwa bila gharama za juu za usafiri na hata muda. Akizungumza katika eneo la Jarirot viungani mwa Garisa, meneja msimamizi wa shirika hilo Haretho Bule alisema kwamba wananchi wengi hawana vitambulisho kutokana na mwendo mrefu wanaohitajika kusafiri ili kufikia afisi za usajili. Zaidi ya vyeti vya kuzaliwa 400 vilipeanwa kwa wenyeji baada ya shughuli ya usajili kuendeshwa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la kusimamia wakimbizi UNHCR na Civil Registration.
We've launched an application for 551 children in Jarirot Center, which is part of Garisa Township. And out of the 351 certificates we've launched, we've managed to process and we're distributing them this morning, 323.
In here today, I'm very happy for my community to get all of them or 75% birth certificate, because these birth certificates became difficult. And we know the challenges. One challenge is our people, they are pastoralists. They move from one place to another. They never used to know the reason, to identify the reason or the citizenship itself.
Kwa miaka 53 leo nimepata birth certificate. Si ilikuwa juhudi yangu, ilikuwa juhudi ya Haki na Sheria na chifu na serikali wale wametusaidia.